Yeye nizaliwa hapa na mimi hapa, ikitokezea msiba wa aina yoyote, mimi ndo mtu wa mwanzo ninopima hivi haya makaburi. Kwa hiyo najua wapi kaburi lipo, wapi kaburi halipo. Hivyo vitu navifahamu.
Sasa kwa hapa tulipo, mtu ambie kaburi mpaka wapi lipo mpaka sasa?
Kaburi mpaka usawa huu hapa, usawa huu hapa lipo kaburi.
Mpaka ndani ya beacon za Muhammad alizoziuza.
Ehe, hizi beacon hizi zimo ndani hizi, ndani ya makaburi.
Ndio maana na makaburi.
Ehe. Hizi beacon ziko ndani ya kaburi. Kama tutafukua pale tutakuta hiyo hali.
Waislamu si hapo kitu kama hicho.
Ehe. Kwa sababu sitaki masuala ya kwamba tubishane kinini. Na hili nilizungumza mwanzo mimi kabla ya hii nini. Lakini sina,
Aliyeuza Mungu ashamhitaji. Lakini kaka yake sio alisema yupo.
Wapo makaka. Makaka.
Makaka hebu aliyeuza.
Makaka njoni.
Hebu njoo kidogo.
nishamaliza Mheshimiwa Waziri.
Umemaliza kwa sasa hivi lakini usiondoke maana.
Kwa sasa hivi.
Ni vuta ni kuvute ya wanafamilia na waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Bi Riziki Pembe Juma kuhusu uhalali wa uuzwaji wa ardhi iliyoachwa na wazee wao kwa lengo la kile kilichojulikana kama eneo la makaburi ya familia au ukoo huo, ambayo baadhi ya wanafamilia walimuuzia ndugu Mohamed Khalfan Suleiman kihalali kabisa. Mgogoro huu ni wa wanafamilia, ni tofauti na migogoro mingine kati ya serikali pamoja na familia. Huu ni wa wenyewe kwa wenyewe. Wanafamilia baadhi waliweza kumuuzia ndugu Mohamed ambaye ndiye mmiliki halali kwa hivi sasa wa eneo hilo, ambaye alipatiwa vibali vya ujenzi, lakini ghafla baadhi ya wanafamilia hao wakaanza kuzuia ujenzi huo. Haya ni maongezi ya wanafamilia hao na Mheshimiwa Waziri alipofika kusikiliza mzozo huo uliodumu miaka na mikaka.
Mjukuu wa mwenye masiku ambaye baba yangu mama yake baba yangu mimi amezaliwa hapa na mwenye eneo hili, ambaye huyo mwenye masiku ulimuona kwenye hiyo document ya waraka, yeye ndo bibi wa mwanzo aliozaliwa bibi yangu mimi mzaa baba. Mtu wa pili kazaliwa Mwanamrisho, wapo ipo familia yetu vile vile ipo. Mtu wa tatu kazaliwa baba yao hawa, ambao mimi hawa nasema kizazi ni baba zangu. Umenifahamu eh? Kilichotokea hapa na zogo hili lote limekuja, hata kama ulipewa, nafikiri kwa ufupi, huwezi ukauza kwa sababu ni eneo ambalo halikufanyiwa mirathi, na si kwamba eneo hili tu, kuna eneo Shakani kachukua mtu mmoja tu. Huyu bwana mwenye masiku alikuwa na mke uko kwa mke huko, kachukua mtu mmoja, na hapa kama kila mmoja kapata alichojaliwa kupata. Unajua mambo ya zamani, baba mimi nataka kujenga, amwambie shangazi yako ambaye ndugu yao hawa baba moja mama moja, amekuja hapa akajenge. Sikujenga mie tu hapa, sikujaliwa mimi kupata hapa, lakini waliojaliwa wamepata. Wao wenyewe wamepata viwanja vingine viwili viwili, na wao wamepata. Hakuna tumbo ambalo limekosa hapa. Sasa mpaka imefikia hii, kwa kuwa hapa kufanyika mirathi na kuna watu hawajapata ambao huyu kazaliwa nao hawa, mama yao kazaliwa na utumbo ambalo lililouza hili, baba moja mama moja. Kiwanja chake kama huo ni mgao, karudi kakichukua mjomba mara pili, kampa mkewe kakijenga. Mbona hakusema kitu huyo? Akasema kama mamangu mimi hakupewa hapa na mjomba nalobakia basi basi.
Lazima uuze kitu kilichokuwa chako kisheria ya government, ya katiba yetu na kisheria ya dini zetu.
Kwa sio chao ulichouza.
Kwa hiyo walichouza waulize chao, na kama chao naomba uje document kilicho wamekiuza kama chao, ili mimi hapa sisi tuondoke, tuwache wafanye hichi wanachokifanya. Lakini kama document waliouzia si ya kwao, hawa hawana uhalali wa kuuza kwa mujibu wa sheria ya katiba ya nchi hii na vitabu vya Mwenyezi Mungu, hawawizi.
Hauwezi.
Kwa hiyo lazima itumike amri ya dini na amri ya sheria ya serikali, mambo mengine yaende. Mheshimiwa Waziri, nataka niende mbali. Haya makaburi waulize tena, walianzisha wao. Makaburi haya yalianzishwa na wazee wetu wa asili, toka babu wa babu yangu na bibi wa bibi yangu na watu wa zamani. Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka na wewe nafikiri kwa mujibu wa sote tulipo hapa, watu wazima na watu wa zamani, makaburi ya watu wazima na watoto hawachanganyi.
Sisi ndio upande wa wanaume wa mzee wa Mwenye Masiku. Huyu ni mjomba wetu, ni mtoto wa dada yetu sisi, baba mmoja mama mmoja. Hawa ni watoto wa wanawake kwa baba yao Omari Mohamed. Mfahamu hivyo ilivyo eh? Wakati ambapo maeneo haya yanaanza kupewa haya yote haya, mama yao huyu na baba yao huyu ndio waliokuwa washiriki kamili katika kugawa maeneo haya. Baba yao huyu anamwita dada yetu sisi, Uhai wake akishamwita dada yetu sisi hatujiulishi kama wanaume. Kawapa maeneo haya yote unayoyaona, kawapa watoto
Hapana.
Wa kaka yake.
wa kaka yake, mama ya huyu unasema sie tunaomboa wezi. Umenifahamu hivyo eh? Wamewapa maeneo yote humu. Hapa ukichukua kwa mirathi, hata kama tukaenda mambo msije, basi haki yetu sisi itakuwa ndogo kuliko yao. Wao wamechukua nafasi kubwa.
Au haipo kabisa.
Umefahamu bwana? Sasa tusende mbali. Tukija katika masuala ya hapa mahala tulikaa kikao pale na uhai wa baba yao huyu mzima, bado baba yao mzima, na kaka yetu yuko Dar es Salaam. Katika kukaa kikao, shura ilipokwenda kuhusu masuala hapa, ndugu yetu ambaye ni marehemu kafa, eneo hili akapewa chini ya usimamizi wa baba yao huyu, na hawa walikuwepo. Baba yao si mtu aliokuwa hana akili, alikuwa na akili vizuri. Akamuonesha eneo hili wakishirikiana na kaka yetu sisi, chukua eneo hili hapa, fanya unavyofanya. Mdogo wetu kwa kuwa hali yake ilikuwa duni kimaisha, akasema jamani, uwezo mie sina hapa mahala, naomba nipauze nipate pesa nistiri maisha yangu na wanangu. Baba yao huyu akasema kwamba nitapanunua mie. Huyu akamwambia baba, huna uwezo wa kununua. Umenifahamu bwana? Lakini sasa kwa muda mrefu ulivyokaa na yule anahitaji pahala hapa kununua, kuuza, ndo akalitangazia hilo soko. Bwana mkubwa huyu akatokezea, na alipokaa kwa muda mrefu hapa akanunua, akawalipa hawa ndugu waliokuwepo hapa, na wamepokea pesa hizo, na wao hao hao ndio waliomuonesha, wakamwambia ukitaka kitu hiki nenda kwa Umari mzee wa Mwinyi Masiku, yuko Kikwajuni.
Vipande vyao, vipande vyao. Yupo dadangu alionilea bado na hai mzee hapo.
Yaani wewe umehama sasa hivi.
Miaka 90 hivi yupo mshamba.
Sasa hivi ushahama wewe. Kwa mfano kama kutengeza maziko na nini ndio unakuja pengine.
Ah, sote sio tena, wote si wapo watoto wetu hapo.
Sasa kwa nini unasema pana kaburi, wewe unasema hujui kama pana kaburi?
Sio sijui, hapana kaburi hapa.
Ndugu Mohamed Harfan Suleiman ni mnunuzi halali wa eneo hilo na hapa anaeleza jinsi alivyopata idhini ya ujenzi na kuzuiwa mara kadhaa.
Mwaka 2018, miaka 4 nyuma, nilitembezewa hili eneo. Kwamba 2018 nimenunua, lakini kabla 2018, miaka 4 nyuma, nilitembezewa hili eneo na dalali.
2018.
Nikaja nikaliona eneo, nikauliza asili ya eneo, nikaambiwa palikuwa na kihema, nyumba ambayo ilianguka, ndio hiyo inaitwa nyumba ya mawe. Kabla 2018 nilipopata pesa baada ya miaka 4, kabla ya kununua nilikuja kwa jirani zangu ambao nategemea pengine kwa jirani zangu, nyumba hii hapa na nyumba hii. Nikawauliza, jamani, nataka ninunue hili eneo, uhalali wa eneo hili liko vipi? Akajitokeza mama mwenye nyumba hii hapa ambaye nilikuwa na uhusiano naye mzuri sana, akanambia eneo hili ni la mjomba wetu, anaishi mjini. Nikaomba namba ya simu kwa kupitia huyo mama. Mama huyo akanipatia namba ya simu ya huyo mjomba. Nika contact na mjomba kwenda kuonana naye, nikamwambia nalitaka eneo lako kulinunua, japo kwamba eneo lako ni dogo si kubwa, lakini kwangu mimi linanitosha hata kama ni chumba kimoja. Ushanifahamu eh? Akaniambia kama unalitaka eneo langu basi subiri twende katika sehemu husika. Akaja yule mjomba akanionyesha mipaka. Kanionyesha mipaka yote na akaniambia hichi kibanda ilikuwa asili ya eneo langu ilikuwa hakipo. Nikamwambia mjomba, mimi sitaki nigombane na majirani, mimi nitakapojenga kibanda hicho kati nitamtafuta engineer, nitatoa tani hapa. Ndio maana leo nikaamua papimwe kamba. Ushanifahamu? Mwaka 2018 ule tukafanya taratibu ya kwenda kwa wanasheria kununua eneo hili. Hata huyo mama alonipa namba alitaka yeye awe shahidi, lakini hawa wazee wakaniambia sisi tunatosha kwa sababu tunajitosheleza. Nikamwambia basi ni sawa. Ushanifahamu eh? Tukaenda tukanunua eneo kisheria kwa taratibu kwa mwanasheria, tukamalizana.
Mwanasheria ipi?
Mwanasheria anaitwa Mzee Mshindo, yuko mjini. Tulipomaliza taratibu za kisheria, nikajua mimi kwa sababu haya maeneo ni maeneo ya mipango miji, ina taratibu ya kujenga. Ndio nilipoanza taratibu ya kwenda kufuatilia kibali manispaa. Manispaa kabla ya kuja, ushafahamu, nilienda kuone, wakaniambia tutaka kuja tuone eneo. Wakati huu mlikuwa na mijiti humu, haijaondoka, ushafahamu. Manispaa wakaja, wakapiga picha, wakaliona eneo, ndio walipojiridhisha wao, wakanipa mimi kibali. Lakini kumbe wenzangu hapa liko tayari wananiendea mbio, kwa sababu wao wanajuana na awamu ya 7 iliyopita, kila kona wanajua mimi ni raia wa kawaida. Kwa hiyo mimi nikasijui nini kinachoendelea, lakini kama mimi nafanya hapa kwa documentation.
Kamba zikapimwa mheshimiwa, kibanda kile hakijavunjwa, pamewekwa tani kama ambavyo umeona. Ushafahamu?
Kibanda kipi?
Kile cha pale. Vile vile nikatoa tani, si kile cha kule ambacho nikatoa tani kama kawaida.
Ah, kwenye ile nyumba
Walipoona huyu jamaa mbona kajenga, yani ataka kujenga na ajenge fence na nyumba na kibanda hajavunja, hapo ndo walipokwenda kwa Bisalama, wakaenda wakazungumza mambo ni tofauti. Wakasema kuna jamaa katuvamia. Ushafahamu? Kuna jamaa katuvamia A B C, wakati wakazungumza waliozungumza. Bisalama kwa kunukuu nilivyopata taarifa, akampigia simu DC. Kuna eneo fulani linabishaniwa, zuia ujenzi. DC akalizuia eneo. Lakini kwa maelezo ya DC akasema, ushafahamu yeye huyo hata huyo hao walalamikaji hawajamfuata kuhusiana na eneo hili hapa. Na DC si kwamba mimi nimesafisha, alikuja kuona liko clear kabisa, vyumba, fence, kila kitu. Ajenda baada ya kwenda kwa Bisalama, kesi ikamalizika. Wao walikwenda kiupande wao, sisi tukwenda kwa upande wetu. Bisalama nilipomfuata, fuata kibali kwa DC. Nilipoenda kwa DC akaniambia, bwana, mimi sina matatizo, sipingi amri ya mkubwa wangu, ninachokiomba ni maandishi. Nikienda kwa Bisalama ananiambia, bwana, mimi siwezi kutoka na protokoli yangu, siwezi kumwandikia DC barua. Sasa nikakuta mimi ni mtu mzima, kwa nini napigwa dandani na huku naharibikiwa? Saruji yangu inaharibika. Matofali yangu yanazidi kupandika bei kwa sababu tayari mchanga ilikuwa ni tatizo kama tunavyoona, ushafahamu? Nikaamua basi hawa watu nisiogombanishe wenye wao wakati ni viongozi. Nende kwa mtendaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Balozi Seif Iddi. Nikaenda pale, nilipokwenda nikakutana na mwanasheria yako ustawi wa jamii, nikamueleza kesi, akaniambia mimi siwezi kuamua chochote.
anaitwa nani mwanasheria wake?
Anaitwa Siti Abasi. Mimi akanambia nishakusikia kijana, lakini siwezi kufanya maamuzi yoyote. Hayo maneno uliyozungumza naenda kumueleza balozi. Atakapofanya balozi maamuzi nitakuja kukuletea wewe. Nikakaa nikamsubiria. Balozi alilomuuliza kama huyo jamaa aliyozungumza ni kweli, mpigie simu Salama. Akapigiwa simu Bisalama kipindi kile. Bisalama akakiri, ushafahamu, kwamba bwana hilo eneo ni la huyu, hao watu wamebadilika roho tu na kutaka kumfanyia dhulma kwa sababu ya choyo kimepanda hapo. Bisalama anajibu kama leo utakuja kukanya ni lakini hivyo ndio alivyomjibu Sita alipokuleta majibu. Sita kaambiwa na balozi kwamba bwana andika barua mpelekee mkuu wa wilaya, kama hoja ni kwamba aandikiwe ndio atoe kibali.
Naona
Akaandikiwa, mimi nikapewa barua yangu, mkuu wa wilaya akapelekewa nakala yake. Baada ya siku tatu mimi nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nimefuata mkuu kile kibali changu. Jibu alonijibu mkuu wa wilaya, mimi sitoi kibali mpaka watu wa balozi waende katika, yani balozi aende katika site. Mimi nikajiuliza balozi heshima alionayo na uzee alionao tayari hivi apige vingorangora vyake na gharama za serikali aje kwa sababu ya kuandikia kiwanja changu mimi?
Mazungumzo hayo yakageukia moja kwa moja kwa wale wenye idhini ya kusimamia na udhibiti wa ujenzi Zanzibar, yani DCU, kujua ni namna gani waliweza kutoa vibali hivyo vya ujenzi.
Mengine ya ofisini ilikuwa hatuyajui, lakini tulipata taarifa kwamba alishauriwa kupewa sehemu nyingine, kwa sababu ilitakiwa tuwapimiwe, tuwape watu wa halmashauri ambao
alishauriwa maana yake. Okay.
Nilishalizungumza hilo.
Mhm.
wanasimamia maeneo ya wazi.
Ndio.
Sasa hiyo process haikwenda mbele, kwa sababu huko mbele tena ndo wanajua kumalizana na mheshimiwa waziri, pengine kwa makamu wa pili, kwa sababu ilikuwa si kwetu tena sisi.
Mhm. Kwa nini? Mhm. Okay.
Sasa juzi tena tulipopata maelekezo, alikuja huyu bwana na zile salamu ambazo akatuletea kupitia kwako kwamba tunatakiwa kwanza tutoe kibali, mambo mengine yatafuata baadaye.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo sisi tukasema hata hatujui, maana sikukutana naye site.
Mhm.
Kesi ipi? Kwa sababu ningekuwa napajua hapa ningeambia ngoja kwanza turudi tena upya tukague. Lakini kwa ile pressure iliyokuja na zile salamu zilipotufika, amba sisi tutayarishe kibali kwanza, kama ni malipo, kama ni ukaguzi, utaratibu wenu wote utafuatwa, lakini baada ya kutoa kibali.
Yeye ndo alosema. Ndo akasema hivyo kwamba bwana waziri.
Ndio hivyo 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 sasa.
Waziri.
Aliwahi kulipa mara ya mwanzo, aliwahi kulipa.
Ah, okay. Ndio.
Kwa hivyo kutokana na communicate na Mr.
Ah, okay.
Mohamed akasema kwanza kutokana na haya mazingira yalivyo na agizo la nani tutoe, alafu baadaye tuangalie hayo mazingira yatakavyokwenda. Lakini aliwahi kulipa 200,000 na kiasi gani?
Ah, okay.
200,000 na zaidi ya 200,000 maana yake. Kesi changu
200,000 na nusu.
250,000. Sasa 250,000 aliwahi
ndio ipo pale, ipo pale.
219.
kulipa, baadaye ndio akatokea hayo alipoanza kutaka kujenga hapo mwanzo, ndio baadaye akatokea hayo alitokezea, ndio mpaka kaamba bwana stop kwanza.
Ah, okay. Yalotokea.
Hatimaye Mheshimiwa Waziri akahitimisha mazungumzo hayo kwa kuwataka wanafamilia kukaa pamoja na mnunuzi na mmiliki halali wa eneo hilo kuona namna watakavyokubaliana, aidha wamrudishie fedha zake au kufanya utaratibu wa kumpatia ardhi nyingine kama fidia ili eneo hilo libaki kama sehemu ya mazishi.
Sehemu ina mgogoro. Sheikh Mohamed, nilikuuliza siku ile ofisini. Hivi hata kama ulikuwa ujenge sehemu, baada ya kunieleza tu hivi unaweza kujenga ukaishi kwa amani na familia yako? Huwezi kuishi Sheikh Mohamed. Pale penye mgogoro wale na mzee wangu tusengeze na petroli. Mimi naomba sasa kwa mamlaka ambayo nimepewa kusimamia ardhi na Mheshimiwa Rais kwa niaba yake, naomba sehemu hii isiwe tena sehemu ya ujenzi. Ile naomba kulisema. Sheikh Mohamed utanisamehe sana, lakini nazungumzia kwa maslahi ya Wazanzibari. Si kupita na nafasi. Si kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja, kwa maslahi ya Wazanzibari. Na Mheshimiwa Rais wetu anavyohutubia anatuhimiza mawaziri, simamieni maslahi ya Wazanzibari. Usimwangalie mtu usoni, Sheikh Mohamed, sikuangalia hata usoni. Ushanifahamu, najua mimi na wewe kwa umri tunalingana hapo kwa hapo. Lakini siliangalii hilo, sikuangalia kama wewe ni kijana mwenzangu, naangalia Wazanzibari hapa, kwa maana hii jamii ambayo imezunguka hapa. Ili tuondoshe mgogoro huu, eneo hili lisitumike tena kwa ujenzi. Vipi litatumika na familia sasa? Familia mliuziana. Mohamed kauziwa hili eneo, hakupewa bure. Naomba mkae kitako, mkubaliane nyinyi familia. Lakini Sheikh Mohamed nakuomba tena, acha haramu ulizotumia, Mungu yupo. Shanifahamu eh? Kaa na hawa wazee wakulipe, hata kama itakuwa kile kile ambacho ulinunulia. Usitaki kuwakomoa kwamba lazima kweli kwa thamani ya eneo hili, kweli kuna pahala kuna thamani yake, lakini hata Tunguka sasa kuna thamani yake, kwa sababu nako ni mji ambao unaendelea kukua. Huku tuliko sisi, laiti serikali yetu kama ingelikuwa ina uwezo ingelibomoa nyumba zote na tukafanya ile eneo ilikuwa ni eneo la airport, lakini kwa sababu hatuna uwezo huo, ndio maana wananchi bado wanaendelea kuishi katika maeneo ambayo wapo, na hasa kwenye vijiji hivi ambavyo ni vya asili. Nikuombe sana ndugu yangu, tusizalishe migogoro mipya, na sio nia ya serikali kuendelea kuzalisha migogoro mipya. Eneo hili kaa na wazee wangu, nakuombeni mkae naye, mumlipe ambacho anapaswa kulipwa. Mohamed, tafuta pahala pengine, njoo serikali, njoo tuombe ardhi. Serikali ardhi nazo itakupa eneo jingine, si lazima iwe hapa. Tulia, nazungumza mie. Si lazima eneo hili, maeneo yapo mengi. Tungu wenzao hutaki Tungu wenzao anatamani Tungu atakupata lini? Anatamani lakini atapataje? Wewe umepewa ofa umeikataa. Usifyeguze bahati. Lakini tunachozungumza hapo kwamba tunataka huu mgogoro umalizike na uishe. Mimi kwenye wizara yangu sitaki tena kugusia kuna mgogoro wa ardhi katika eneo hapa la Kiembe Samaki. Naomba kulifuta kwamba eneo hili lisiwe miongoni mwa maeneo ambayo yatakuwa yana migogoro. Kwa maslahi ya walio wengi, kwa maslahi ya walio wengi ambao wanaishi na eneo hili, kwa maslahi ya wazee wa kijiji cha asili cha kijiji hichi, Sheikh Mohamed, naomba kaa na wazee hawa, mgogoro wenu umalizike kwenye jamvi. Familia kaeni kitako, muone namna ambayo mtamrejeshea gharama zake huyu bwana. Zimekwenda wapi? Nani atazirejesha? Hilo naliachia kwenu nyinyi, kwa sababu ndio ambao mlishiriki katika kuuza.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, una maoni gani kuhusiana na migogoro mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea hapa Zanzibar, hususan katika swala la ardhi ambayo miaka na mikaka imekuwa ikidumu? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.